Kuna watu wanasema ati mafundi hawawezi ungana mara moja waweze kufanya kitu, pengine watagombana. Mfumo wa kufanya kazi pamoja ni huu. Naweza sema kuwa ni management. Kitu yenye inagombanisha mafundi ni kuuza. Kila mmoja pengine amejiundia kadabodeka kake, anataka tafuta customer kivyake. Hapana. Kwa muungano anaajiriwa mtu wa kuuza. Mtu wa kuuza ndo anaajiriwa. So huyu mtu yeye ndo ako na responsibility kuangalia kuwa fundi anafanya kazi mzuri, kwa sababu yeye ndo atahangaika kuiuza ikiwa mbaya. Kuwa yeye hiyo kitu imefika kwa workshop, imefika kwa soko ikiwa sawa, halafu aongee na customer aiuze kulingana na bei yenye iko kwa catalog ya kuuzia customer. Kwa hivyo wakati mtu wa kuuza anauza, hata kuwa anatafuta auze kitanda ya mabira peke yake, ile customer atakuwa amechagua, hakuna mwenye atamvuruta tukuja ndio hii nzuri. Hapana, atauza yenye yeye amependa ikuwe sawa. So mtu wa kuuza anakuwa mtu wa kwanza. Sasa huyu mtu wa kuuza ni mgani? Huyu mtu wa kuuza anatoka, yani ni agent ya Tau Africa. Ndiyo benefit zote zimepatikana kwa mauzo zisiingie kwa mfuko ya mtu mmoja. Ndio mwezi ikiisha tupate tuko kwa kitu kwa account ambaye ni share ama ni faida ya huo muungano. Kwa hivyo mwezi ukiisha utapata sasa faida yako ya muungano imetumwa kwa simu yako ama kwa account yako. Customer akikuja na do anaongea tu na huyu agent. Huyu agent pia akona responsibility ya kutafuta makastoma iwezekanavyo hata kupitia mtandao. Halafu fundi hawezi kubaliwa kwenda kuongea na customer. Hivyo ndio itakuwa sasa ni itakuwa vurugu kwa hiyo workshop. Tutakuwa tu tunapigania makastoma na hiyo haiwezi ikawaka kwa muungano. Haiwezi kawake kwa muungano. Mauzo yote. Acha sasa ni simame hapo kwa mauzo. Wakati unafanyia mtu kazi kwa workshop yake, akifanya mauzo ndio akulipe, atakuwa amepiga hesabu za shida zake, ile yenye imebaki ndio anakudanganya nayo. Sasa ndio upate bahati akupee ile yenye ulikuwa unamdai yote, utakuwa hiyo siku umeangukiwa na Mungu. Lakini kwa muungano hakuna mwenye ako na njaa hiyo mauzo. Hiyo mauzo imewekwa mahali, hakuna mwenye anaipangililia. So mauzo inakuwa kitu ikiuzwa inakuwa imejumuisha kapitali yake na faida yake, na kapitali yake inakuwa imejulikana, so faida yake inakuwa imejulikana. Kama ni kurudisha hiyo kitu kwa soko ya kumaanisha kuunda ingine, anatumia ile kapitali yake, lakini faida hakuna mwenye akona njaa nayo. Ndio wewe wakati unaenda kudai chako uambiwe ati leo hakuna pesa, pesa itakuwa iko. Kwa hivyo mauzo, benefit za mauzo zinaingia kwa account ya muungano. Ndio mwezi ikiisha, wewe utapata benefit yako ikiwa tu sawa. Na kila kitu yenye imeuzwa, ile capital yake itasaidia wewe uweze kuwa unapata ile services yako vile inafaa. Services sasa kwa hii muungano zinafaa zilipwe na namna gani? Kitu yenye inasumbua mara mingi ni wakati mtu ambaye ni bosi yako anafikiria kila siku uwe unatoka kwake na do, na wengi huwa wanapanga hivyo. Lakini kwa muungano pesa kulipa kama mafundi 10 ama wafundi 20 kila siku inaweza kushindikana kupigia hesabu, lakini tutaweka mara mbili ama mara moja kwa wiki ndio fundi aweze kupata malipo yake ya wiki mzima. Kwa hivyo mtu fundi ambaye ako na bidii anaweza toka na zake 10,000, zake 8,000, kama hana bidii 5,000, lakini hakuna deni after hii wiki atasema ati ile muungano bali na idai. Kwa hivyo fundi ako na advantage mbili. Ako na advantage Ya kulipwa services yake, yani labour yake. Ameunda meza na shilingi 1500. Akishaiunda amepewa labour yake hiyo shilingi 1500, na ikiuzwa atapata mgao kwa hiyo meza. So muungano una grow na namna gani? Muungano una grow na namna gani? Wakati fundi anafanya kazi yake, pengine ametengeneza 2,000 ya kitu yenye ameunda, kwa sababu wakati aliingia na 20,000. Hii 20,000 ni ngumu ikupee benefit uingize kwa mfuko, so inafaa hii 20,000 yenye uliingia nayo igrow. Kwa hivyo kwa hii services yako utakatwa 20% of 2000. Hii ni mfano, kumaanisha utakuwa umekatwa 400. Utapewa uende na kwa mfuko wako hiyo hii mauzo, hii services 1600. Alafu 400 inaenda kuongeza hapa kwa ile 20,000 yako. Kwa hivyo wakati umetengeneza 2,000, inamaanisha umeenda kwa mfuko wako na 1600 na capital yako imetoka kwa 20,000 imekuja kwa 20,400. So tuchukue kuwa kwa siku 5 utakuwa umetengeneza 10,000. Kwa siku 5 ambaye ni wiki utakuwa umetengeneza 10,000. Kwa hizo siku 5 zitaisha kama hizo siku 5, ile capital yako ime increase kwa sababu 20% ya 10,000 ni 2,000. Kumaanisha kwa wiki utakuwa ume increase ile capital yako ya 20,000 to 22,000. Hivyo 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 mpaka wakati hii minimum capital uliingia nayo 22,000 inafika 100,000. Ikishafika 100,000 umekuwa ukiipandisha na bado ukilipwa services zako. Hapa unapewa leseni ama certificate kuwa umefikisha minimum part ya 100K ambaye inakupea sasa kupata mgao wa benefit zenye zinaingia kila mwezi, zenye zinaingia kila mwezi. Ukishafikisha hii ndio unaanza kupata sasa pesa ikiingia kwa simu yako ya mgao yenye imeingia kila mwezi. Unaweza niuliza swali, acha nijibu kabla hujaniuliza. Kwa hivyo faida zenye zitakuwa zinapatikana ukiwa bado hujafikisha hii 100K zitakuwa zinaenda wapi? Hiyo kitu nataka nijibu tena kimahesabu. Nataka nijibu hiyo kitu kimahesabu. Kwa mfano, tumeungana tukiwa wafundi wanne, tuko na 80,000 yenye tumeanza nayo. Hii tumelipa nyumba, tumeleta tools za msingi, tumenunua mambao, tumeanza kazi, tuko wanne. 20,000 20, 80,000. Sasa wakati tumeuza hizi vitu za 80,000, utakuta nyumba tumeilipa pengine kama kwa mwezi 15,000. Hiyo ni ya workshop kwa mwezi 15,000. Hiyo ni ya workshop, kumaanisha tukilipia miezi 2 ya msingi tutalipa 30,000. Kwa hiyo 80,000 tutakuwa tumebaki na 50,000. Hii 50,000 ndio tunaanza nayo display. Hapa nimejipea mfano tu tukiwa wanne. Ndio tunaanza nayo display. So tukiuza tunarudisha tena display ya ile kitu yenye imeuzwa. Hatutumii na faida, faida tunaweka kando. Tunarudisha display ya kila kitu yenye imeuzwa. Na bado mkumbuke kuwa kwa ucarpenter hii 80,000 tukiweka display, kuna wale wengine watakuja na deposit kwa vitu zao. So hii ita increase Ita increase kulingana na madeposit. Sasa deposit hiyo tutakuwa tumepata bahati. Mtu akikuja na deposit, umjengee kitu yake kwa deposit yake, hiyo tutakuwa tumepata bahati. Lakini hakuna mtu atakuja kwako na deposit kujengesha kitu kama hauna display. So wakati sasa tumekusanya hizi mauzo kwa mwezi mzima, ile share yenye imepatikana kwa mwezi mzima, badala upewe, inaenda ku increase ile 20,000 yenye ulianza nayo very faster. Kwa mfano sasa tumekuja kugundua kwa mwezi mzima tumetengeneza faida ya 40,000 ama faida ya 80,000 kwa mwezi mzima. Tukitengeneza faida ya 80,000 kwa mwezi mzima, kwa wiki wewe ulikuwa unapanda 2,000 ya services, capital yako inakuja 2,200 kwa wiki. 2,200 kwa wiki. Hii ni mahesabu na mkuwe makini. 2,200 kwa wiki, kumaanisha kwa wiki unaongeza 2,000, kwa mwezi utaongeza 8,000. So kwa mwezi umeshatoka kwa 20,000 yenye ulianza nayo, umeanza akaunti yako ya capital imeanza kukuja 28,000. So wakati tumefaidika 80,000 kwa mwezi, mgao yako hapa ni elfu, tukiwa wanne ni 20,000. Sasa hii 20,000 yenye ungepewa inaenda kuongeza ile 28 ndo uingie 48. Yaani mpaka wakati kama ni kwa miezi 6, kwa mwaka, kwa miezi 8, kwa miezi 3, kwa miezi 4, kulingana na vile tumepata bahati ya kuuza sana ama kutengeneza faida sana, unaweza jipata umeshaingia 100K haraka sana. Kwa hivyo utakuja kujigundua wewe ulikuwa unafinywa wakati haukuwa kwa muungano. Utakuja kugundua ndani ya muungano unakuwa tajiri haraka sana, na ukishakuwa tajiri haraka sana ndani ya muungano, utajipata hata na pesa inaingia kwa mfuko, ndio uende usuluhishe mambo zako huko nje kwa familia zako na mambo zingine ambaye zinakuhusu wewe, inaenda haraka, huna stress sasa. Na hii nimeitafsiri vizuri, na mwenye ataona kuna kaswali atatuma message kwa group, alafu tuweze kukajibu. Hapa sasa tunataka tuingie kwa ma investor. Ma investor sasa. Ma investor nao wako na chance kuingia hii muungano. Kwa idara ya carpentry ni wale wadozi wetu sasa. Wale wadozi wetu wanajua changamoto ambayo inafanya wana behave vile wana behave, zile shida wanapitia pengine, na wanajua namna system ya ufundi seremala na mauzo ama yani hiyo kazi vile inaendelea. Kwa hivyo hao wameruhusiwa kuingia tena muungano, na hao hawatakuwa fundi kwa sababu si fundi yeye, yeye ni mdozi, ako na shughuli zake, pengine ako na workshop nyingine, yani wherever iko ako na workshop zingine ama kuna shughuli zingine zake. Kuingia kwa muungano, anaingia, hakuna kana mwingine. So my investor hapa anaingia na 100,000. Akishaingia na 100,000 ndo anakuwa allowed kuwa muungano, yani kupata zile faida. Kwa sababu yeye si fundi sasa, hizi pesa zinakuwa zinasaidia kulipa wale mafundi na kuwafanya wa grow na kuweka display. Kwa hivyo yeye mgao yake inakuja after ya mwezi. After ya mwezi ndio anapata benefit zenye zinatoka kwa hii aliingia nayo. Kwa hivyo hii ni one part na ni minimum kwa my investor. So maximum ni 20 parts ambaye ni 2M, 2 million. Wakati sasa tumepata hata ma investors wawili ama watatu wenye wanafikisha hii 2 million, Basi kunilipa faida, kwa sababu hii haitakuwa imeingia kwa siri ama kwa system ya business, inabidi inapangiliwa. Sasa mpango wa kuingiza hii do kwa business inaingia sasa kwa ile system ya kuleta faida after 3 months. After 3 months ndio inaingia kwa ile system ya kuweza kuleta faida. Kwa hivyo mtu akikuja kama investor atoe 100K zake, anatarajia kuanza kupata mgao after 3 months, kumaanisha so after 3 months, mwezi wa nne anaanza kukula benefits, anaanza kukula benefit. Sasa benefit yenye huyu mtu anakula imedividiwa aje? Kwa benefit ambaye si kwa investor peke yake, hadi kwa wale mafundi ambayo wanafanya service. Hii ni organization ambaye ndio inafuatilia hiyo story yote, inafaa ipate kitu. Kwa benefit zote ambazo zinapatikana, 30% inaingia kwa organization mama ambaye ni Tower Africa Group. 10% inakuwa kwa saving kwa ajili ya kitu kinaitwa amortizement. Yaani mashine imeharibika, inahitaji repair, tunatafuta fundi wa kurepair machine, atalipwa na hii percentage. Mashine imeripuka, tunahitaji kuireplace, tunaireplace kwa hii percentage. Tools imepotea na hatujajua vile imepotea, lakini hii nayo itabidi mafundi walipe kwa sababu watakuwa wamekuwa careless ndio ipotee. Kwa hivyo tukishapata sasa maka hapa, tukishakata hizi 40% share ya kila mtu ambaye alishafikisha wakati wa kupata ni 60%. Hii 60% ndio inaenda kwa 100% kwa ajili ya kushare hiyo mgao. Hii mgao sasa ambayo inawekwa kwa 100%, pengine wewe umejipata kwa mwezi utapata 50,000 ya share ya pesa. So hii 50,000 ambayo utakuwa unapata kwa mwezi ndio 100% ya share yako. So umejipata kwa mwezi mgao yako ni 50,000. 20% of 50,000 inakuja kitu 10,000. Yes, 10,000. 10,000 hii inaenda kuongeza capital yako yenye ulianza nayo. Ndio sababu ya hii 10,000 kukatwa iende iongeze ile capital, ndio ukuwe na empire ndani ya organization, ukuwe na empire ndani ya venture. Ndio wakati Tower Africa inapanua ama inaanza vitu zingine, wewe hautakuwa unahitajika tena kukuja na doo zingine. Hii capital yako ndio inaenda na kuanzishia kitu ingine. Kwa hivyo utapata uko na uwezo wa kuweza kushare kwa vitu mingi tofauti kwa maactivity ya ventures zenye zinafanyika ndani ya organization. Alafu 10% ambaye ni 10, ni 5000. Hii ni mgao ambaye imeseviwa watu wa kwenu. Ndio maana wakati umekuja kuregister ndani ya TAU unashauriwa kuwa uko na head committee ya watu wa kwenu, either babako, wale wenye uliacha ushago, ama wale ndugu zako ambaye hawajakukaribia kiwango yako, ama wale ambaye wanaishi maisha ya kawaida huko ushago wanahitaji usaidizi. Unaunda hiyo committee. Ndio hii pesa wakati itakuwa ikiwekwa kwa hiyo akaunti yako, kitu yoyote ambayo imetokea kwenu, si lazima ati wewe ndio utoe kwa ile pesa yako. Organization inamaliza hiyo shida na hii 10% yenye inatoka kwako. Na si kusema kwamba tutawawekea, hapana. Kila mwezi akaunti ya hiyo familia yenu, hiyo komiti ya familia yenu itakuwa inaingia hii pesa automatically. Sasa hapa tumefika sasa, workshop iko, tunafanya kazi.
Ndani ya hiyo workshop kuna sheria za workshop zingine utasikia wakikwambia kazi ya nje haingii hapo. Lakini sisi ile kitu tunathamini kuwa fundi hata kama ako hapo na nyinyi, hata yeye ako na watu wake, pengine ambaye ameconvince usiku na WhatsApp ama amewaconvince na njia nyingine, ama ni rafiki zake, ama ni watu wanajuana, wametamani wampee kazi. Pengine walishagundua kuwa mahali yako anafanya kazi bora. So sisi kama muungano hatuna uwezo wa kumwambia ati tumnyang'anye hiyo kazi, sasa wewe hufai kufanya kazi nyingine yoyote ya mtu, wewe leta hiyo ni ya ofisi sasa, hiyo ni ya muungano. Hapana. So hapa tumeweka kuwa wakati tunafanya hii muungano, kwanza tukishaendelea tuko na mashine za kila aina. So wewe kama uko na kazi yako na wewe ni fundi umeipata nje ya hiyo muungano, utalipa machine services kama kupiga rota, kuchora maua, kupasua, vitu kama hizo, machine services. Alafu tu inabidi unalipa services, yani fundi. Kama ni wewe unajitengenezea, basi hii pesa itakuwa ni yako. Ila chenye tutapata tutahesabu kuwa hii ni ya ofisi bado, alafu kwa ile yenye umetengeneza kwa hii kitu ni yako, lakini umelipwa na ofisi kwa hiyo kitu, ndio tuweze kupata ile yenye inaenda kugrow account yako, ile savings yako. So tatu, unalipa uwanja. Hapa kwa services kuna fundi, kuna kupaka rangi, vitu zote, machine work, hizo nimeshamaliza. Sasa kuna kulipa uwanja. Kuna bei yenye tutakuwa tunaweka. Kwa mfano, ukikuja na kazi ya double decker lipa uwanja 500. Ukikuja na kazi ya kitu kubwa kushinda double decker lipa uwanja 1000. Hizi vitu tutapanga kulingana na ile njia ama ile formula ambaye haiwezi umiza mtu mwenye ametoa kazi yake huko nje, anahitaji ifanyikie hapo kwa hiyo muungano. Kwa hivyo sasa, wewe kama wewe ni fundi wa hapo, hutasafati unajificha ficha, pengine unang'ang'ana, hata kazi umepata ni mingi, unaanza kutafuta mafundi nje huko. Hapana, ukishaleta hii kazi ifanyike, unalipa mafundi na hiyo kitu inachangamkiwa, hautawahi kusana na yule customer wako. Hivyo vile ni the same na kwa mtu ambaye si hata member. Yeye kila tunachohitaji kwa huyo mtu hata kama si member ni services, ni malipo ya services. Hizi machine haziko hapo ati zitulie zingoje, ziko hapa zichangamke ndio zitutengenezee faida. Sasa mtu yoyote ambaye hata sio member, aidha kuna workshop yake mahali, ako na showroom yake mahali, hana mafundi, analeta kazi, analipa hizi vitu tatu, atatoka na vitu zikiwa zimekuwa complete, apeleke kwa showroom yake ama kwa workshop yake, asiweze kukosana na makastoma zake. Lakini kwa wale watu ambaye si member, hata wawe hao mafundi, wanashauriwa kuwa wamehakikisha 100% wakati wanaleta kazi kuwa pesa yenye wamekuja kufanya nayo kazi hapo inakamilisha hiyo kazi, ndo tuepuke kelele za makastoma wenye wameletwa na watu ambaye si member wetu ama na customer ambaye wametoka nje. Kwa hivyo unapata mtu amepewa deposit ya 10,000. Hii kitu yenye amepewa deposit ya 10,000 inakula capital 20,000. Jamani, huyu mtu akileta hii kazi hapo atakuwa ameleta kelele, kwa sababu hiyo 10,000 haitalipa fundi, haitalipa work machine na haitanunua material. So kwa ile ujuzi tutakuwa tuko naye ya vitu vile zinawaki na nani na capital ya kila kitu, material ya kila kitu, huyu mtu inabidi anafukuzwa, hafanyii kazi hapo, aende sasa agombane na hao makastoma yake huko nje. Kwa hivyo uhakikishe ukifikiria kuleta kazi kwa hii muungano, uwe umeongea na customer yako, amekupea deposit ya kutosha, ama umeingia kwa ile account yako, Akaunti yako umeongezea ndio uweze kufanya kazi mzuri, kufanyia kazi mzuri makastoma wako. Kwa hivyo mtu mwenye atakuwa akileta kazi, iwe ni fundi ambaye tunaita ni kazi ya nje, awe ni fundi wetu ama mtu wa nje, anashauriwa kutimiza hizi vigezo zimekuwa ine hapa. Kitu ya kwanza, machine work, anatoka hapo kama imelipwa. Services work, anatoka hapo kama imelipwa. Hii kwa hii ya services work tutafaidika sasa. Yule tajiri mwenye alikuwa anakutumia alafu anakulipa mabaki mabaki, anakuambia ati kesho ndo tutaonana ama siku nyingine ndo nitakuangalilia vile nitakufanya. Hii siku sasa kikupata hapo, atatoka hapo, atatoa hiyo kitu kwa hiyo workshop kama amelipa services zako, alafu amelipa uwanja, alafu amekuja na capital yenye iko kamili kumaliza hiyo kitu, ndio tuepuke makelele. Pesa yote yenye imepatikana kupitia hizi work machine services, yani pesa yenye imetoka nje, tuseme external services, hiyo inaingia automatically kwa faida ya muungano, kuwa inaenda kwa hesabu ya pesa ambaye watagawiwa kwa zile mashares za members wa muungano. Kwa hivyo hii pesa ni ya muhimu sana na bado itatuokolea mahali pakubwa sana. Hapa tunaenda kuzungumzia kuhusu security ya vitu zetu, security ya hiyo muungano. Kitu ya kwanza, mwizi hana msamaha hapo. Kitu ya pili, wewe mwenye unakuwa uko hapo ni watchman ya mwenzako. Wakati mnafanya mahali pamoja, kitu mnafanya pamoja, inabidi unakuwa watchman ya mwenzako, kwa sababu usipokuwa watchman, kitu imepotea kama rota imepotea kihasara, na hakuna mtu mwenye anaweza explain kwa nini rota imepotea. Itabidi hii rota wenye wako kwa hiyo center wote ama wamekuwa present hiyo siku watachajiwa kulipa hii rota. Hii pesa yao haitakatwa hata kwa zile benefits za mwezi, inakatwa automatically kwa hizo services ambazo wanalipwa kwa wiki ama hizo siku 2 kwa wiki, ndo iende ireplace hii rota yenye imepotea. Kwa hivyo kama hutaki kukatwa pesa yako wakati unalipwa, uangalie mwenzako asiweke hii rota kwa gunia, asiweke tools kwa gunia. Tumepata bahati, tumepata mwizi, na huyo mwizi tumegundua ni mwenzetu, kwa sababu yule ambaye si mwenzetu itakuwa ni ngumu sana aingie kwa workshop, kwa sababu kutakuwa kuko na ofisi. Mtu yoyote ambaye anahitaji any service kwa kazi zetu anapita kwa ofisi ndio aingie ndani ya workstation kama amepewa ruhusa. Kwa hivyo mwizi itakuwa ni ngumu atoke nje, na bado tutadevelop mambo mingi kwa hiyo workstation kama makamera na ma CCTV kuweza kuangalia mambo inavyofanyika. Hii yote ni mahesabu ya vile tutakavyokuwa tukiendelea. So mwizi tumempata ni mwenzetu na ameiba, hata ameiba na kitu kadogo, kwa sababu ni mwenzetu, aliingia na capital na bado amekuwa akiijenga jenga. Kwa hivyo kwanza tutapiga hesabu ya zile vitu ambazo zimeibiwa na hakujulikana mwenye anaiba, atazilipa. Na ile pesa yenye ilikatwa wale wenye hawakuwa wanahusika watarudishiwa. Halafu akaunti yake itakuwa imebaki na pesa ambaye ni kidogo, ama imenunua hizo vitu zilipotea zote, ama imebaki kidogo, itabidi yeye yenye imebaki pia tumpee punishment. Na hii kitu iko kwa constitution, ndio watu wakome kuiba. Iko kwa constitution, ndio watu wakome kuiba. Kwa hivyo utajipata kwa ile pesa imebaki nayo imedividiwa mara mbili. Hiyo mara mbili itakuwa imeenda suru hivyo. Ile yenye imebaki hata wewe kuipata pia itabidi uende kotini. Kwa yale yote tumezungumza na hizi mmeelewa zaidi. Discipline nyingine yenye tutaweza kuimplement kwa hiyo muungano wetu Inabidi tufanane. Hapo kuna ma overall za muungano, madascot. Ukikuja uingii ra ni kama unaingia kwako, ni kwako, lakini itabidi usaini presence ya hiyo siku, ndo mambo yasichangane changane, tujue wale watu ambaye wanakuja kwa wakati, wale wanachelewa, wale hawakuji, kwa sababu hatutakuwa mmoja, tutakuwa tuko wengi kwa station moja. Asanteni sana, Mungu awabariki.